السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله ربه رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzielekeza sala na salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ala attaqwa Allah, enyi Waislamu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, almawdhu khutbatuna alyawm, maudhui ya khutba yetu ya leo tutaongelea athabatu ala alkhair inda intishari shar, athabatu ala alkhair inda intishari shar, uthibiti ama uthubutu katika kheri pale ambapo shari imeenea katika jamii au katika maeneo fulani. Ibadallah, واعلموا أن من أعظم ما يبتلى به العباد في هذا الزمان. Tambueni ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo ni makubwa mno Waislamu wamepewa mtihani katika zama hizi, intisharu shar wa kathratu alfitan wa tazyinu almaasi. Katika mambo ambayo Waislamu wamepewa mtihani leo hii ni kuenea kwa shari mbalimbali, lakini pia kukithiri kwa fitna, lakini pia tazyinu almaasi, maasi yanapambwa mno, maasi yanapambwa mno mpaka kuonekana ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho ni kizuri. Hata asbaha almunkar ma'rufa walma'rufu munkara, mpaka imekuwa ya kwamba jambo ambalo ni ovu linaonekana ni kama zuri, lakini jambo ambalo ni zuri linaonekana ni ovu. Qala ash-sha'ir, mwanamshairi anatuambia kwamba idha qama junatu sharri lilsharri faqud, anatuambia kwamba pindi ambapo watu wa shari wakisimama kuishabikia hiyo shari, wewe kwa hiyo shari hebu kaa, usije ukasimama. Ai idha raaita ahla shari, pindi ambapo ukiona watu wa shari, qad nahabu libatilihim, wameielekea batili yao, fala takun aunan lahum, usije ukawa ni msaidizi kwa wao, wala tabi'an likhatahum, wala usije ukafuata hatua zao ambazo wanazipiga kujielekea hiyo shari ama hiyo fitna. Bal ilzamu alkhair wathbutu ala alhaqi, bali anakuambia kwamba lazimiana na kheri na uthubutu katika haki, na uwe mthubutu katika haki. Ibadallah, laqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa habari kuhusiana na jambo hilo, an zamani fitan, kuhusiana na zama ambazo zitakuja zienee fitna kwa wingi kwa watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema satakunu fitna, itakuja kufika zama fulani zienee fitna kwa jamii, zienee fitna kwa watu. Alqaidu fiha khairu.
Mpaka itakuwa kwamba ama wakati huo, wakati fitna itakuwa imeenea kwa jamii, Mtume anakuambia alqaidu fiha khairun min alqaimi, yule ambaye atakuwa amekaa wakati huo ni mbora ama atakuwa ni mbora zaidi kuliko yule aliyosimama. Walqaimu fiha khairun min almashi, lakini katika muda huo, wakati huo ambao kheri itakuwa ama fitna itakuwa imeenea kwa jamii, yule ambaye amesimama atakuwa ni bora kuliko yule ambaye anatembea kwa wakati huo. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inaongelea ni sawasawa fitna hiyo iwe ni fitna ya kidini au fitna hiyo iwe ni fitna ya kijamii au fitna hiyo iwe ni fitna ya kiulimwengu mzima au fitna hiyo iwe ni fitna ya kinchi au fitna hiyo iwe ni fitna ya baina mtu mmoja kwa mwingine. Hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza. Ndugu zangu Waislamu, wa hadha alhadith, hadithi hii la yad'u ila tarki alkhair, hadithi hii haitutaki sisi tuweze kuiacha kheri, wa inma yad'u ila al-ibtiad an alfitna washarri wa ahlihi, bali hadithi hii inatutaka sisi tuweze kujiepusha na kujiweka mbali na fitna, na tujiweke mbali na shari, na tujiweke mbali na watu wa shari. Wa min a'zam ma yu'inu almuslimu ala thabat ala alkhair, na mambo makubwa ambayo yatamsaidia mtu Muislamu katika kuthubutu katika kheri wakati fitna ikienea kwa jamii, mambo ambayo yatakuwa ni msaada kwa Muislamu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, ayuha almuslimuna ibadallah, taqwa Allah fi sirri wal alan, ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndio ambao utamsaidia Muislamu katika kujiepusha na kujitenga na kujiweka mbali na fitna na shari za namna hiyo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Jambo la pili, ayuha almuslimuna ibadallah, almudawamatu ala taat, ni wa muislamu kudumu katika taa, muislamu kujikita na kudumu katika taa. Na miongoni mwa taa hizo as-salatu fi waqtiha wa qira'atu al-Qur'an wa dhikru wa du'a, ni mtu kusali sala ndani ya wakati wake, lakini pia qira'atu al-Qur'an, Waislamu kujikita na kusoma Qur'ani, lakini Waislamu kujikita na adhkari mbalimbali kutaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Waislamu kujipamba na kujikita na dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na hizo fitna. Thalithan, jambo la tatu, as-suhbatu saliha, kusuhubiana na watu waliokuwa wema. Lazima uhakikishe wakati fitna zimekithiri na kuenea kwa watu, angalia jamaa yako na rafiki yako ni nani ambaye unasuhubiana naye, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini qarinihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Almar'u ala dini qarinihi, mtu ukitaka kumtizama mtizame, ukitaka kujua tabia zake na dini yake mtizame rafiki yake. Hapo utajua huyu mtu ni jinsi gani dini yake ilivyo na tabia zake zikoje. Tizama rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni atizame mmoja wenu yupi ambaye atasuhubiana naye, ni yupi ambaye atakuwa ni jamaa yake wa karibu. Ayuha almuslimuna ibadallah, jambo la nne na la mwisho, al-i'radu an mawaqin alfitna, kujitenga na kujiweka mbali na kujiepusha katika ile sehemu ambayo fitna iliyopo. Unaona kabisa sehemu hii fitna ipo, maeneo haya kuna fitna, endapo mimi nikienda nitadhurika. Hebu jiepushe na maeneo hayo.
Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wa idha ra'aita, na pindi utakapowaona alladhina yakhuduna fi ayatina, utakapowaona wale ambao wanazichezea shere aya zetu na kuzipuuza aya zetu na kwenda kinyume na aya zetu na kuziweka mbali aya zetu na kuzichezea aya zetu, anasema fa'arid anhum, fa'arid anhum, wapuuzia watu hao, jitenge nao watu hao, jiweke mbali na watu hao. Ibadallah, inna thabata ala alkhairi, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna thabata ala alkhairi, katika kuthubutu ndani ya kheri, fi zamani fitna, zama ambazo fitna imekithiri, huwa alamatu sidqi liman, ni alama tosha ya ukweli wa imani ya mtu. Fatuba liman thabata, kongole na hongera na pongezi kubwa kwa yule ambaye ataonyesha kuthubutu katika kheri wakati fitna zimetawala kwa jamii. Wawailu liman tabaa alhawa, na ni hatari kubwa kwa yule ambaye atafuata matamanio. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala enyi waja wa Allah. Wa'lamu, na tambueni ya kwamba anna min a'zami ni'ma Allah, katika moja ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa kubwa juu ya mja wake, ayuthabbitahu ala taa, ni Allah subhanahu wa ta'ala kumthibitisha mja wake katika taa, kumdumisha mja wake katika taa. Hiyo ni moja ya neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi zamani, katika zama ambazo kathratu fihi shubuhat, katika zama ambazo mambo ya kutatiza yamekithiri, washahawat, na mambo ya kipuuzi na ya matamanio yamekithiri. Allamana nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza na kutufundisha an nad'u kathira, tukithirishe dua katika muda ambao zitakuwa zimekithiri fitna na shari, lakini katika zama ambazo amani inaonekana ni ndogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha dua ifuatayo: ya muqallib alqulub, ya muqallib alqulub, thabbit qalbi ala dinik. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia kwamba nakufundisha kila mara na kila baada lazima uwe unaisoma dua hii, ya muqallib alqulub, ewe mwenye kugeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitisha moyo wangu katika dini yako. Faakthiru ibadallah, kithirisheni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala min hadha dua. Thumma alamu rahimakumullah, kisha tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala anna salaha almujtami', ya kwamba kutengamaa kwa jamii nzima na jamii kuwa katika msingi ulionyooka, yabdau bisalahi alafradi, jambo hilo huwa linaanzia juu ya kutengamaa kwa mtu mmoja mmoja. Jamii nzima haiwezi ikatengamaa na ikanyooka wakati mtu mmoja mmoja hawajanyooka na kutengamaa. Wa anna intishara alkhair, na kuenea kwa kheri, la yakunu illa bithabati salihin, kuenea kwa kheri katika jamii au mji fulani haiwezi likawezekana hilo isipokuwa lazima watu wema waweze kuthubutu katika njia iliyokuwa ya sawasawa.